Familia yenyewe kwenye kile ambacho unakifanya ina mchango kiasi gani familia yako?
Zaidi ya baraka tu. Kwamba mwanangu ndio yani jitahidi kwamba sasa kunifananisha tu kwamba unajua kwamba kwa nani muonekano wako jinsi ulivyo unafania kama na Michael Tyson, unajua ni kwa maana wewe
Wazee wanakwambia kabisa.
Kama Simba fulani hivi anakuja.
kwamba kwa hiyo ina maana kwamba wewe unafanya hivi kama mtu fulani, wewe endelea kuna nini, kwa hiyo ina maana kile ninachokifanya wananisupport tu. Kwa hiyo ina maana kuweza kuna nini kuchukia kwamba unachofanya hiyo si bwana, tafuta mchezo mwingine. Hapana,
Wewe una mtu ambaye unamtazama unasema mimi yule ndo role model wangu?
Ya yupo ambaye ndio huyo huyo niliotoka kumzungumzia Michael Tyson ya.
Nani? Michael Tyson.
Habibu Pengo bondia mwenzako kutoka Manzese vipi? Habibu Pengo.
Kwamba
Au mkubali Habibu Pengo?
Umkubali.
kutokana kwamba yani kutoka bondia mwenzangu lazima nimkubali, siwezi nikamshusha tu kwamba hapana, ila tu kuna mkubali kutokana na nini na mwana michezo mwenzangu, bondia mwenzangu.
Sio role model wako kutoka nyumbani.
Ndani hapa kuna mabondia wengi wazuri sana. Bona Bucha, yuko Hassan Mwakinyo, yuko pia Twa Kiduku, akina Dullah Mbabe. Hakuna hata mmoja ambaye unaweza ukasema at least nataka niwe kama huyo kwa level ya hapa ndani.
Kwa level ya hapa ndani yani kwamba wote na yani kwamba wote kuwakubali na wakubali, na kwenye level yani za kutaka kuwa na huwa napenda sana kuwa kama nani level ya brother, yani brother Kidunda.
Hebu zungumza ukweli. Maana yake ni kwamba kama unataka upo kwenye level labda usiogope chochote, zungumza.
Yeah.
Maana yake ufurahishi na staili ya uchezaji wa mabondia wengine. Hebu tupe utofauti wa Kidunda na mabondia wengine.
Kutokana yani kwamba brother Kidunda jinsi alivyo, yani uchezaji wake yani, si unajua wine out yani pindi utakapotaka wewe kuja ndio atakavyokupokea wewe yani, si unajua kwamba ana uwezo wa kuja kutaka kubishana na wewe, umeshaona. Kama kishaona kwamba huyu mara nguvu, ana uwezo wa kubadilisha mchezo, akacheza na kutembea. Si unajua na ndio ana pakati zake za bado ukiingia ukikutana nazo tu kidevu mtu unalala.
Chali. Ila wengine hawa akina Twa Kiduku sijui akina Mwakinyo hizo hawana.
Hizo hawana vitu kama hivyo.
Sema wanavuta hela lakini.
Na sawa wanavuta hela, sisi tunaangalia mchezo ambao
Mwinyi lakini unamfahamu vizuri.
namfahamu bwana.
Sawa, kwa Mwinyi tutafika bwana. Pacha wako yeye ana mchango gani? Unajua tumezoea kuona mapacha mara nyingi mnafanana, si ndio? Kwanza ni mapacha kufanana ama sio kufanana?
Sasa kivile.
Yeye pia ana mchango gani kwenye hiki ambacho unakifanya?
Zaidi ya nani wao, zaidi ya dua tu.
Wanakuombea tu.
Kwamba nifanye vizuri niweze kufika.
Haya, umeingia jeshini, lakini kwa sasa wakati tunazungumza hapa kabla hatujawasha kamera uliniambia hauko jeshini. Nini ambacho kilitokea mpaka sasa hivi hauko tena jeshini?
Ndio. Na tulimaliza mkataba 2016. 2019. Tulimaliza, tuliishi mkataba tu.
Kwa pale mnakuwa kwa mikataba pale. Nikajua ni kwamba tayari ulishapata ajira.
Tukupata ajira moja kwa moja.
Hapana, tulikuwa kama service tu.
Okay. Sawa. Safari sasa ya kuanza kucheza pambano lako la kwanza ilikuwa wapi? Jeshini ama baada ya kutoka?
Nilivyotoka.
Ndio ukaenda kwenye pambano lako la kwanza.
Maana nilipotoka kwanza sikukurupuka kwa kusema kwamba nitoke moja kwa moja afu niweze kuingia katika ngumi za kulipwa. Karudi nyumbani nikajipanga kwanza. Hiyo 2019 basi kuna nini mwishoni mwishoni kuna mapambano ambayo yalikuwa nani yanafanyika nani Kawe. Tukawa tunaelekea kule kwenda kuangalia.
Tanganyika Packers pale.
Fika pale kuangalia angalia wenzetu ambao wanacheza siku hiyo ilikuwa finali, kuna nani marefali wengine kwa makocha walifuata bwana, kuna nani kuna mapambano ambayo yalitokea mkatani mkacheze ya nini ya macha wapi, akatuambia kwamba nyinyi simesha mkataba sasa mpo nyumbani, yanafanyika nani mkoani Manyara huko Arusha. Nikasema sawa. Tani kwa hiyo inakuwaje? Hapana, mnatakiwa watu kama wanne hivi au watano ambao mnatakiwa muende kule, wewe ukisha ukiwa na wenzako ambao mliotoka huko, afu nyinyi si mlikuwa wote nani timu ya taifa. Akasema sawa. Alipotuambia vile tukapatiwa na hao nani huyo mhusika wa kule, tukaanza kuongea naye na gusi, tukafanyia mwenyewe michakato ya kwenda kule. Hatukukata nani hata wiki haikufika. Kesho kutwa yake tukaondoka mimi na wenzangu. Tukaenda kule, kwenda kule, tukafanya mazoezi huko, tuka kama timu ya kule sasa. Shafa timu ya kule yani timu ya mkoa wa kule ndio tukawa tunaichezea, yani kwamba ina maana kwamba watakaotoka huko wakija pale tunakutana nao, sisi ndio wenyewe tunawakaribisha na
Nyinyi ndio wenyeji. Paling nao.
basi hiyo tulivyokuja tulijiandaa vizuri na mazoezi, mimi na wenzangu na watu wa kule bado tuliokuwa nao ambao mabondia wa kule. Tukafanya mazoezi, ilipofika tu Siku ya mechi tukaanza kama kawaida kupalingi nao, mwisho wa siku Mungu akajalia sisi pale mkoani kule Manyara tukaibuka washindi wa kwanza.
Kama nimekuelewa vizuri na kama nimeelewa vizuri pia Gwamaka utanisaidia. Manake jeshini kuanzia mwaka 2014 mpaka 2016, sio? Lakini haukupambana pambano lolote hapa katikati.
Nilipotoka hapa sasa hivi ama
Ulivyotoka jeshini.
Wakati uko jeshini, uko ndani, wakati uko ndani pale, haukuwa na pambano lolote.
Mpaka yani kutoka 2014 mpaka 2019 ndo na nne maliza mkataba ndo tunatoka. Maana kipindi
Maana alikuwa anacheza ngumi za majeshi.
2016. Mlikuwa mnacheza zile za majeshi zile.
Mashindano ya majeshi
Aha, swali langu sasa lilikuwa kwako wewe unafikiri wako mabondia ambao wanatoka mtaani, wana vituo, tunafahamu kuna vitu kama Narcos, si ndio?
Ndio.
ya hizo gym ya.
Kuna gym hizi kama Narcos, ziko nyingine nyingine nyingi tu.
Kwa elimu kwa mzazi kule.
Yes. Ukipita maeneo ya Mabibo Manzese huko utakutana nazo sana.
Uwanja Kivita.
Ndio maana mwenyewe nimeshangaa mtoto wa Kinondoni, alafu umekomalia kweli kweli masumbwi. Basi sawa. Lakini unafikiri hizi za mtaani na zile za jeshini, ipi ni sehemu nzuri ya kupika mchezaji?
Kupika mchezaji yani ni jeshini. Ngumi za macha. Maana utakapoingia kule ukanuka ufanya vizuri yani kwamba na vile vile sio kwamba ni tu, sio kwamba ni huko tu. Hata mtaani pia anaweza. Hata mtaani pia anaweza kumpata kocha ambaye anaweza kwa nini akafanya vizuri.
Kwa sababu hapo akina Mfaume hajapita amacha.
Sababu wapo hajapita lakini amenani.
Yeah.
Sawa. E bwana, huyu hapa sasa Mwinyi Mazengera ndio unakwenda kukutana naye eh?
Ndio.
Rufiji huko watu wanawasubiri huko kuona namna ambavyo mambo yatakuwa.
Yes.
Kwanza unamfahamu vizuri mpinzani wako?
Namfahamu.
Na hamtoki mbali.
Hatoki mbali.
Manzese Mabibo sio mbali sana Gwamaka eh?
Yeah, afu Mwinyi ni bondia ambaye ana jina kubwa kuliko wewe.
Tofauti na mimi.
Unaichukuliaje kwanza hiyo?
Na sisi katika nani, katika mabondia tufagilie na tufagilii majina yani. Au atufagilii kutoka na kwamba huyu ana mechi nyingi ashapigana sana bwana, basi anataka nipiga mimi akaniogopesha kwa kunipiga inakuwa sio rahisi. Kutokana na najiamini kwa mchezo wangu mimi mwenyewe, afu na vile vile kwamba nilipotokea huko, yani kwamba mapambano ambayo napambana mimi tofauti na yeye vile vile, kwamba yeye akapigana mingi sana nani mtaani, mimi nimepiga sana nyingi sana za macha. Kwa maana kwamba kwa vitu kama hivi hapa mimi siwezi nikaogopewa navyo. Kwamba yani kwamba ukiangalia kwamba yeye anapigana akiwa mikono yake anaelekezea mbele, na mimi pia napigana nikiwa naelekezea mbele.
Unaelekeza mbele.
Kwa maana siwezi nyuma ngumi kani nikaelekezea nyuma, hapana.
Ukaweka nyuma.
Kwa maana kitu kama hicho kwamba mimi siwezi nikamfagilia yeye kutokana kwamba
Yeye lakini ameanza kucheza professional muda mrefu na amepigana mabondia wengi, ana experience ya kutosha.
muda mrefu na sawa najua ni kwamba kusema ndo uchezaji wake yeye na mimi tofauti, sababu tunaweza tukapishana vitu vidogo tu kutokana kwamba yeye uchezaji wake anaweza ukacheza naye akatoa ni moja moja. Sasa mimi ukishanitolea moja mimi nikikwepa huko naweza kupiga ngumi 3 4.
Jabu zake.
Umeshaona?
Combination yani.
Hivyo yani.
Yaani wewe wakati anatoa moja wewe ushapiga zako combination
Natoa 3
Kwa hiyo maana
3 4.
4,
umeshamfuatilia sana namna gani anavyopanga
Kwamba lazima tuangalie yani tunacheki vile vitu na kwamba ona mchezo wake mara mwisho alicheza game gani, yani game ngapi, ya mwisho akacheza vipi. Basi unaona ngoja nifanye mazoezi. Kwa maana ndio.
Kwenye game zako 5 za mwisho zile ambazo umecheza hujapoteza. Ndio. Hiyo inakupa morali kumwelekea sasa Mwinyi.
Ndio. Kweli yani kufanya vyovyote vile kwamba najua kabisa yani kivyovyote yani. Nimeshakutana vingi vingi tu.
Kuliko hata yani ushakutana na bondia mkali kuliko Mwinyi.
Yaani wengi tu ambao nakutana nao hivi yani hakuna yani kutoka nilivyoanza katika zile nani kwenye pro hizi nani zangu 5. Hakuna mtu ambaye mpata sijui nani kwamba huyu ni kwamba wa kubebwa kwamba nyingine kacheza naye tu akaacha hapo hapo. Hapana. Wote kwamba kila mmoja alifanya mazoezi na nikadhibitiana nao, mwisho wa siku wao ndo.
Masumbwi sasa hivi umekuwa ni mchezo unaofuatiliwa sana eh?
Ndio.
Na inakupa faraja ukiwa unamuona mtu kama Karim Mandonga anachokifanya na nini, lakini amekuwa na namna ya kufanya mchezo uwe wa kuvutia sana, ku hype na mambo kama hayo.
kuhype.
Nawe pia umetengeneza mazingira fulani na mashabiki wako, pengine kutengeneza mazingira ya ukaribu kati ya wewe na mashabiki wako ambao wanakukubali, na ni mazingira yapi ambayo unayatengeneza?
Yeah. Na yani mazingira kwamba mimi yani kwamba kutokana na kwamba kuna ukarimu ambao ninakuwa nao nani mtaani. Yani kwamba heshima na vile vile kwamba kutoka ni unaweza kufanya kwamba kile ambacho wanachokitaka wao yani. Na mimi ndo nafanya bwana kwamba wana sisi tunataka kwenda kule fanya hivi fanya vile. Na mimi nafanya hivyo hivyo, mwisho wa siku ni ile kujishusha, kujideni, kuwasalimia wakubwa na kwa wadogo.
Sasa mashabiki ujue walimtaka Mandonga ujue apigwe.
Akapigwa kweli ujue. Sasa mashabiki wakitaka upigwe na wewe utapigwa.
Yaani kwamba wao wanachotaka wao, unajua siku zote mashabiki wanachotaka wao kwamba ni ufanye vizuri tu. Yaani unaweza kufanya vizuri muda wote, lakini ukifanya yani ukakosea kidogo tu.
Mistake moja.
Yaani kwa kweli kwa bonge la kosa ni ushangaa kila mmoja akakukataa. Hivyo.
Una majina ya utani hayo mawili.
Ndio.
Guta, una jina tena
Dacha.
Adam Dat.
Dacha pia, hayo majina mawili. Lakini umefikiria pengine hata aina ya mchezo wako kuupa jina ama aina hata ya ngumi? Wako watu wanaita ndoige, wanaita nini? Wewe unamwendea Mwinyi.
Na.
Tuiiteje?
Yaani sijui hata ni nani vipi, mara bado sijakuandalia tena nani.
Shida ujue moja, Agato, shida moja ya mabondia wote wamepita amacha.
Au unamsubiria?
Sio wazungumzaji.
Yaani kabisa.
Yaani hata ukienda kwenye gym zao kocha ndo anaongea.
Tantalila nyingi hawana.
Wao hawaongei. Mwangalie Kidunda, mwangalie Bonabucha, mwangalie Gari ya Tano, sio watu wa kuzungumza.
Na hii ni misingi inatengenezwa kule.
Ni misingi, ni watu wa kucheza sana kuliko kuzungumza.
Wakazi.
Naona muona Dacha hapa ni mtu fulani ambaye mambo yake anayapigia. Siku atakuja Mwinyi hapa ataongea mpaka utashangaa.
Sema mkono wa kulia bwana unatisha.
Kila mmoja nani.
Mkono wako wa kulia unatisha.
Hebu waonyeshe kwanza watu.
Na ziko taarifa kwamba bwana nyinyi huwa mna michezo ya kuchanjia.
Hebu onyeshe huu hapa bwana, mkono wa Dacha.
Huu ndo ni mkono ambao umeuchanjia ama imekuwaje?
Nyosha bwana Dacha mkono.
Nyoshe bwana watu wauone, Umechanjia au
Nyosha bwana.
Sijauchanjia.
imekuwaje? Tazama namna ambavyo
Hicho chuma hicho. Sio mchezo.
Ziko taarifa zile kwamba kuna nyakati huwa mnachanjia. Ni kweli kwamba ili bondia awe mzuri lazima achanjie ngumi?
Mikono
Hapana. No, kitu kama hicho hakuna. Kinachomtia mtu nguvu ni mazoezi tu. Yaani kwamba utakapokuwa na ushapangiwa bwana una mechi, basi jiandae. Yaani kuna miezi, yani wiki fulani za kutengeneza tu. Kwa maana unapiga push up, labda kuna vidambe unakuwa unavitengeneza, unapiga piga, afu mwisho wa siku unakuwa unanyosha mikono. Maana hata mtu siku ukutana naye ukapiga kigongo, mtu anajua kweli, bwana unafunga jiwe nini? Unaona? Au kachanjia, yani inakuwa kitu kama hiko yani.
uzito.
Yaani kwamba
Lakini hizi kutoka sugu hizo hivi inakuwaga vidonda kabisa ama inakuwaje?
ni vidonda.
Limekauka.
Kwa hiyo hiyo kutoa yani lazima
Kutokana na upigaji wa yani ubegi pindi unakuwa unalipiga yani.
Begi lina mchanga utakuta.
Hasa na zile clip ambazo unazokuwa unazifunga zile pindi unapokuwa unapiga labda nani left hook, sasa inakuwa kama
Unakuta zinatoka.
Zinachuna.
inasugua hivi. Ikishasugua inakuwa na nini, inaachia ngozi. Kwa mwisho wa siku ukitoa nini ile clip ile ngozi inakuwa imeshaachia. Mwisho wa siku unakuja tengeneza kidonda, ndio hivyo.
Kwa hiyo haya masuala ya kuchanjia haya ni maneno tu.
Maneno tu ya watu yani.
Na Gwamaka, unafikiri kwa nini watu wanafikia kwenye level ya kusema kwamba watu wanachanjia na nini?
Yeah.
Yaani kuna mtu anakutana na mikono mpaka anasema ah!
Kutokana na punch ambayo unakutana nayo.
Ilitukuta sio watoto wa Keko. Nafikiri kwenye pambano la Mohamed Matumla na Mfaume alipokea panchi Mohamed Matumla, alidondoka chini, baadaye akaamka sitofahamu vizuri, lakini hospitali fuvu lilikuwa kama limeachia.
Ilikuwa mbaya sana ile.
Kwa hiyo kwa hata maneno ya watu wanasema oh, bwana Mfaume amechanjia, Mfaume amechanjia, lakini hapana tu mistake moja kwenye ngumi inaweza ikabadilisha mazungumzo ya watu wote ikaonekana hivyo.
Hivyo yani ndio inavyokuwa.
Yeah.
Sawa, maandalizi yakoje na pambano ni kesho kutwa tu hapo, maana yake hapo tunazungumzia wiki ijayo tu hapo Maandalizi yakoje sofa mpaka sasa hivi?
Ndio. Namshukuru Mungu kwamba kwa maandalizi ambayo najiandaa chini ya kocha yangu Kwame Nkrumah na kapteni wangu nani Dibaba na kocha wangu mwingine nani Isa. Yani kwamba kwa mazoezi ambayo alikuja kutusimamia kwa muda mrefu, yani kwamba niko vizuri, nimejiandaa vizuri zaidi ya mpinzani wangu. Pindi itakapofika hiyo siku Mungu akajalia nani uhai na uzima, tutakuja kuona nini kwamba ringi ndio tutakaloongea pale katika ile dungu lile la pembe nne pale ndo tutakapooneshana ni mwamba.
Tutaongea. Mwinyi atakuja kukaa kwenye kiti kama hapo ambapo wewe umekaa, sio?
Ndio. Ndio.
Hebu mpe maneno ili hata naye siku akija tutakuja hapa tu play tumwambie bwana mwenzako alisema hivi. Mpe maneno kuelekea kwenye mchezo.
Ndugu yangu omba ajiandae, huu ni mchezo na kwamba mchezo kama huu hapa ni kwamba sio tu ndo tunaekena bifu yani. Si unajua huu ni mchezo, tutakapokuja kukutana pale